Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch, baby mama wa Diamond Platnumz, kipenzi cha Diamond Platnumz. Tanasha ameweza kuandika ujumbe. Ujumbe huu umewaibua mashabiki wa Zari the Boss Lady, wamekuja kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika. Tanasha Donna ameweka wazi kwa wale wote wanaomchukia, wakati huo huo wanafuatilia maisha yake kila hatua anayoipiga. Moja ya ujumbe ambao Tanasha Donna ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Team Zari na wao wakaja kuandika maoni yao kuhusiana na hiki kitu. Hebu tunukuu kutoka kwenye ukurasa huu wa Tanasha Donna Oketch, nini ameandika kikawafanya Team Zari na wao kuja kuandika maoni yao. Tanasha yeye aliandika hivi: Je, unawahitaji wale wanaokuchukia kwa shauku, ili hali pia wanakufuatilia kwa dhati kila hatua yako? Wewe unawahitaji wale ambao wanachukia, yani wanakuchukia wewe, wakati huo huo wanakufuatilia kwa dhati kila hatua unayoipiga, kila unachokifanya wao wanafuatilia. Wanakuchukia lakini pia wanakufuatilia kwa kila kitu ambacho unakifanya. Ufanye uende klabu, watazungumza, ufanye hiki, watasema haya, watasema wewe ni malaya, mambo mengi. Najua Tanasha Donna ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana siku za hivi karibuni baada tu ya Tanasha Donna kurudi nchini Tanzania, na amekaa kwa muda mrefu sana. Kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, wengine wakidai ya kwamba amerudiana na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amempangishia na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa Team Zari baada ya ujumbe huo wa Tanasha Donna Oketch kuandikwa kupitia ukurasa wa Tanasha Donna Oketch, na wao pia waliposti ujumbe huo huo, wakaja wakaandika maoni yao wakisema kwamba haka nako kangekuwa kana maisha tungekoma. Ashukuru alizaa pacha ndo anamuweka mjini, akaweka emoji za kucheka, hashtag children support. Unaambiwa Tanasha Donna angelikuwa na maisha basi wangekoma. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumzalia Diamond Platnumz, tena amemzalia pacha wake, ndio sababu, ndio kitu ambacho kinamweka mjini. Ile pesa ya matumizi ya mtoto ndo inayomweka mjini. Maneno ya Team Zari hayo baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuandika ujumbe huo. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba amekusema wewe juzi ulikuwa unamzungumza vibaya, leo amekupa ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye ana fake maisha tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akaweka emoji za kucheka. Maisha yanaenda kasi sana jamani, kanafanya nini Tanzania haka jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema njaa zinakasumbua. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nyie wabongo ndo mnakapaga ujasiri wa kuongea haya, yani wanakapa kitu cha kuongea kwa sababu wanakuwa nakuongelea sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie wa Tanzania mnampa trending Tanasha Donna. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akakojoa lale nyambafu huyu jamani. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nimecheka tu, lakini anti tuachie mama mdogo ujue katuletea mdogo wetu, sisi wote ni familia. Anti tuachie mama mdogo, ujue katuletea mdogo wetu, sisi wote ni familia. Yani Tanasha Donna ni mama mdogo kwa sababu si unajua amezaa mtoto na Diamond Platnumz kama alivyofanya Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba Zanda njaa mbaya sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba haka nako hakana maisha. Kamshukuru Diamond Platnumz. Naambiwa Tanasha Donna inapaswa mshukuru sana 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 Diamond Platnumz kwa sababu Maisha yenyewe hana, maisha ni ya kulenga na manati. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye kama sio NJ hata sijui angelikuwa wapi. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch kama asingekuwa NJ, kama asingekuwa Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, haufahamu angelikuwa wapi. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Timu Zari. Hebu nawe nakusihi andika maoni yako. Je, wewe unawahitaji watu ambao wanakuchukia na wanaendelea kufuatilia maisha yako kwa kila hatua unayoipiga? Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.